Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka ziada za kheri zimiminike kwa wingi kwa kiongozi wa umma huu mtukufu wa daraja, kipenzi cha watu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ndugu zangu ambao tunahudhuria katika dua hizi leo, tena nataka niitumie fursa hii kuwakumbusha yale niliyoyakumbusha siku za nyuma kidogo, kuanzia siku ya Idi. Nataka niyakumbushe haya, sina maana kwamba nyinyi mna makosa au nyinyi ndio mnafanya mambo haya, lakini kwa wale wanaoishi katika mikoa ya wachungaji wa wanyama, wale watu wanaoishi katika mikoa ya wafugaji, wanaojua taratibu na tabia za ufugaji, watakubaliana na mimi kwamba ng'ombe anayepigwa fimbo ni wa nyuma katika kundi. Uongo kweli? Ng'ombe anayepigwa fimbo ni yule aliye nyuma katika kundi. Lakini swali linakuja, huyu ng'ombe anapigwa fimbo hapa nyuma kakosea nini, wakati mbele kuna wengine ndio wanachelewa kwenda? Kwa nini apigwe huyu aliye karibu na mchungaji, asipigwe yule wa mwanzo awahi kwenda, wenzake waende kwa haraka? Wakati mwingine unapotaka kufanya ujumbe na jamii fulani, inabidi ufikishe kwa jamii iliyo mbele yako, ili wale wengine wajifunze kutoka kwa wale wanaosikiliza, ili wale wengine wajifunze kutoka kwa wale walio karibu na wewe. Kama nilivyokuwa nikisema siku ya Idi, Idi Mosi, nilikumbusha na kuhimiza sana swala la uchamungu na maisha baada ya Idi, na tulijaribu kuieleza funga ya Kiislamu ambayo tumetoka kuitumikia siku zisizozidi 5 kuanzia leo. Kwa nini imeletwa funga ya Kiislamu? Niligusa kwa nini kuna nguzo 5 za Kiislamu. Niligusa funga ya Kiislamu namna inavyokuwa na umuhimu kwetu na katika umma zilizotangulia. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuelekeza ndani ya Qur'ani. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Mwenyezi Mungu anaongea na waumini, Ni kundi miongoni mwa Waislamu, kwa sababu kila muumini ni Muislamu, lakini si kila Muislamu ni muumini. Katika aya hii Mwenyezi Mungu anazungumza na waumini, kundi katika Waislamu, sehemu ya Waislamu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza na kundi la waumini kwa sababu waumini wana daraja ya juu tofauti na Waislamu. Muumini hawezi kwenda motoni, lakini Muislamu anaweza kwenda motoni. Muumini hawezi kufanya madhambi, lakini Muislamu anaweza kufanya madhambi. Muumini anaweza kuacha ibada, muumini hawezi kuacha ibada, lakini Muislamu anaweza kuacha ibada. Sasa Mwenyezi Mungu anazungumza na waumini, kundi ambalo kwanza kabisa lenyewe limemshiba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, liko tayari kutekeleza maagizo ya Mwenyezi Mungu na liko tayari kuacha makatazo ya Mwenyezi Mungu. Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliokwisha kuamini, kutiba alaikum siyam, mmefaridhishiwa, mmeandikiwa kufunga saumu, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama tulivyowafaridhishia, kama tulivyowawekea utaratibu wale waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattakun, tumekufanyieni hivi ili mpate kuwa wacha Mungu. La'allakum tattakun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Matokeo ya wacha Mungu katika ibada ya saumu yanapatikana baada ya kukamilisha ibada ya saumu. Ndani ya Ramadhani watu wote ni wacha Mungu kama msikitini. Yaani mtu akiingia msikitini automatically ni mcha Mungu. Na ndani ya Ramadhani kila mtu alikuwa mcha Mungu. Ndani ya Ramadhani watu walitoa sana sadaka. Ndani ya Ramadhani watu walisali sala tano. Ndani ya Ramadhani watu waliacha ulevi. Ndani ya Ramadhani watu waliacha uzinzi. Ndani ya Ramadhani watu waliacha majumba ya starehe. Ndani ya Ramadhani watu walijibidisha katika kheri. Ndani ya Ramadhani watu walijazana misikitini. Lakini leo wale wote, sehemu kubwa ya kundi tulilokuwa nalo ndani ya Ramadhani leo halipo tena katika nyumba za ibada. Wale waliokuwa wanajaa msikitini mapema na sio tuliokuwa tukisali kila siku, ukichelewa kidogo unakosa eneo la kusalia, unasali nje, wale washaondoka. Sasa hivi misikiti imebaki mapengo. Lile kundi ambalo lilikuwa halionekani baa, sasa hivi limejaza baa. Baa hazina mahala pa kuweka watu, ukifika viti vishajaa. Wale ambao waliyakimbia madangulo sasa hivi wamerudi kwenye madangulo, madangulo yamepata wateja. Kwa hiyo wale wote ambao walikuwa ndani ya Ramadhani wakafanya ibada, wakafuata amri za Mungu, wakaacha makatazo, kisha baada ya Ramadhani wakarejea ujinga wao, Mwenyezi Mungu hawa hawataji kuwa wale waliokuwa katika kundi la waumini. Waumini Mwenyezi Mungu anasema, ya ayuhalladhina amanu kutiba alaikum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini, mmefaridhishiwa saumu kama walivyofaridhishiwa waliokuwa kabla yenu ili mpate kumcha Mungu. Aliyefaidika na Ramadhani iliyomalizika siku 5-6 zilizopita Wallahi ladhim, bado anamcha Mwenyezi Mungu na ana hofu ya Mungu. Hajaondoka msikitini, hajarudi baa, haendi kwenye madangulo, hajafanya uzinzi, hana mpango na ulevi, hataki kumwasi Mungu, na amesimama strong katika kumtafuta Mwenyezi Mungu na kujibidisha katika ibada za kheri. Jana nikiwa Arusha hapa, nilipata fursa ya kuzunguka maeneo kadhaa wakati na kwenda kuweka mafuta kwenye gari. Zile baa ambazo zilikuwa hazina watu, sasa hivi viti havitoshi, watu wa kukaa kwenye viti hawatoshi. Yaani watu wamekuwa wengi, viti vimekuwa vichache. Hii inamaanisha kundi kubwa la wanaokwenda baa ni watu gani? Ni Waislamu. Hii inafundisha kwamba wengi katika walevi ni Waislamu. Saizi gesi ikifika saa 5 asubuhi, booking za vyumba zimejaa. Ukija saa 8 Arusha chumba hakuna. Hii inamaanisha wazinifu wengi ni Waislamu. Kwa sababu mwezi wa Ramadhani haya hayakuwepo. Ina maana wazinifu walikuwa msikitini. Ina maana Ramadhani walevi walikuwa msikitini. Hawajajua dhamira na lengo la ibada ya swaumu. Mfano hai upo hata katika dua tunazoendelea nazo. Mwezi wa Ramadhani tulikuwa tunafanya dua asubuhi, lakini uwanja ulikuwa unajaa mpaka kule. Uongo kweli? Ina maana baada ya Ramadhani ucha Mungu umefanya nini? Umekwisha. Ndugu zangu, ibada ya saumu imeletwa ili kutufanya kuwa wacha Mungu baada ya saumu. Jitathmini na kujitafakari. Umevuna nini ndani ya Ramadhani? Umefaidika nini na Ramadhani? Na umejifunza nini juu ya ibada zako ndani ya Ramadhani? Ni jambo linasikitisha kuona waumini Waislamu wamekuwa hawatambui tofauti ya Muislamu na muumini. Ndugu zangu, ibada ya saumu, Mwenyezi Mungu anasema kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Waislamu wa umma huu, waumini katika Waislamu wa zama hizi, mmefaridhishiwa ibada ya saumu kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaridhishiwa ibada hii Waislamu waliokuwa kabla yenu. Ibada ya kufunga ni ibada kongwe, na kufunga mwezi wa Ramadhani sio tumeanza umati Muhammadi, kabla yetu pia walifunga mwezi wa Ramadhani. Katika kalenda ya Kiislamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna indata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa samawati wal arda minha arba'atun hurumun dhalika dinil qayyim. Inna indata shuhuri inda Allah, hakika idadi ya hesabu ya miezi mbele ya Mola wako 12 shahran, ni miezi 12. Yauma khalaqa samawati wal arda, tangu siku Mungu alipoziumba mbingu na ardhi. Minha arba'atun hurumun, katika hiyo miezi 12 ambayo Mungu kaipanga tangu alipoumba mbingu na ardhi, minha arba'atun hurumun, kuna miezi minne iliyo bora mitukufu. Dhalika dini alqayyim, hii ndiyo dini ya Mwenyezi Mungu iliyonyooka. Hii ndiyo dini ya Mwenyezi Mungu iliyosimama. Hii ndiyo dini ya Mwenyezi Mungu iko straight, Uislamu. Kwa hiyo Katika miezi 12 Mungu ametaja miezi minne bora. Kalenda ya Uislamu inafuata mwezi muandamo. Kalenda tunayoifuata umati Muhammad inafuata mwezi muandamo. Ndiyo maana Waislamu kutambua mwezi au siku imebadilika katika mwezi, wanachungulia juu ya anga, ima kwa kutumia vyombo vya mashine au kwa macho yao kama anga limeng'aa. Wakichungulia juu nyakati za magharibi, jua likiwa linazama, mmoza baada ya kutimia vituo vyake 28 cha 29 au 30, mwezi unaandama. Ukiandama unafanya mabadiliko ya mwezi na siku, na ndiyo maana kalenda ya Kiislamu inabadilika baada ya magharibi. Na hii kalenda ya Kiislamu kubadilika baada ya kuzama kwa jua sio imepangwa jana wala juzi. Hii ilikuwa kabla ya Mtume Muhammad na mitume waliopita. Ndiyo maana unaposoma Biblia katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5, maandiko yanasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Mungu akasema iwe nuru, akaiona ya kuwa nuru ni njema, akaitenga nuru na giza, akaita nuru mchana, akaita giza usiku. Roho ya Mungu ikatulia juu ya vilindi vya maji, ikawa asubuhi, ikawa jioni, ikawa asubuhi siku ya kwanza, ikawa jioni, ikawa asubuhi siku ya kwanza. Pigia mstari maneno haya, ikawa jioni, ikawa asubuhi siku ya kwanza. Maana yake likazama likachomoza siku moja. Ikawa jioni, tafsiri yake jua likazama. Ikawa asubuhi, tafsiri yake jua likachomoza siku ya kwanza. Inamaanisha kwamba jua linazama, mwezi ukichomoza, siku imebadilika. Kwa hiyo wana wa Israeli kalenda yao ya mwezi na kalenda yao ya masaa ilifuata mwezi mwandamo, na Biblia inatambua kalenda ya kuwa ikawa jioni ikawa asubuhi ndiyo siku ya kwanza. Kalenda ya kufuata mwezi mwandamo, Qur'ani inaifuata hiyo na Biblia inaifuata hiyo. Sasa katika hii miezi 12 ambayo ndani yake kuna miezi minne mitukufu, miezi mitatu imefuatana, mwezi mmoja umejitenga peke yake. Mwezi wa 10 katika kalenda ya Kiislamu, tuko mwezi wa mfungo mosi, huu ni mwezi wa 10 katika kalenda ya Kiislamu. Mfungo mosi ni mwezi wa 10 katika kalenda ya Kiislamu. Utakaofuata utaitwa Dhulqaada, mwezi wa mfungo pili. Utakaofuata utaitwa Dhulhijja, mwezi wa mfungo tatu, ambao utakuwa ndio mwezi wa 12. Ukifika Muharram au mfungo 4 utakuwa ndio mwezi wa kwanza wa Kiislamu. Kwa hiyo Waislamu tuko katika mwezi wa 10 katika kalenda ya mwezi mwandamo, kwa kuwa tuko ndani ya mwezi wa Shawwal au mfungo mosi. Ukifika mfungo pili tutaingia mwezi wa Dhulqaada ambao utakuwa ni mwezi wa 11, na tukiingia mfungo tatu utakuwa mwezi wa Dhulhijja. Waislamu watakwenda hija na ndio utakuwa mwezi wa 12 katika kalenda ya Kiislamu. Ukifika mfungo 4 utakuwa mwezi wa Muharram na ndiyo mwezi wa kwanza wa Kiislamu. Kwa hiyo mfungo 4, mfungo 5, mfungo 6, mfungo 7, mfungo 8, mfungo 9, mfungo 10, Shabani, Ramadhani itakuwa ni mwezi wa 9 katika kalenda ya Kiislamu. Kwa hiyo Waislamu tunafunga mwezi wa 9 katika kalenda ya Kiislamu, ambayo kalenda hii ya 9 ya mwezi wa 9 Mungu pia anairipoti ndani ya Biblia katika kitabu cha Yeremia sura ya 36 mstari wa 9 na wa 10.
Hata ikawa katika mwaka wa 5 wa kumiliki kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda, watu wote waliotoka miji ya Yuda na kuja katika Yerusalemu, ikapigwa ikatolewa amri, watu wakapiga mbiu kufunga mbele za Bwana katika mwezi wa kenda. Katika mwezi wa kenda ikatolewa amri kupiga mbiu ili kufunga mbele za Bwana mwezi wa kenda. Kenda ni 9. Hata Biblia inatambua mwezi wa 9 ndio mwezi wa kufunga. Waislamu tunafunga Ramadhani ndio mwezi wa 9. Kwa hiyo kalenda ya mwezi mwandamo ambayo Waislamu sasa wanafunga na nyuma 36:9 Yeremia walifunga ni mwezi ule ule wa 9. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu katika surati Bakara sura ya 2 aya ya 183 akamkumbusha mtu.